What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, I am back here in the village, and today I am making one of the beautiful videos that you should watch on internet. If you have not watched this video, then stay here, you watch. It is not an educative video as I always do, but it's just I just want to give people a tour of this place, at least niwaonyeshe nyumbani. We started a beautiful journey last year, though it was put on halt in January when I lost Mzee. But we pray to God that one day, one time, we will be resuming the journey of transformation. But I want to go around, I show you the place. I give you a video, I show you. I want people to see how you can also transform your place. Eh? Ndio, si hii vitu si ngumu. As you can see, niko nyumbani hapa. This is my home. Hiyo nyumba siku hizi mabati ndio inanilet down, na sitachoka kusema hivyo. But look at this place, it's a nice place, and I will be going up to the other side. I also show you where transformation was going on. Lakini Mungu akawa na sababu zake, kasimama kidogo, but lazima tutamaliza, si ndio? So this is the place. Look at my compound, very amazing. Na hii video si educative, so if you are here to learn today, just switch off your television and sleep. But this is the place you can see. You look at this place, according to me, I think I still have a lot that I can do with this land. Nikiangalia pale chini, niko na space huko, niko na kaboma hapa. This grass is greening because rains. Huku imekuwa msimu wa mvua and it is raining cats and dogs. But sasa haziko hapa kwetu, hizo paka na umbwa haziko hapa. But that is it. Alafu unaona hapa tulichimba kisima. My borehole. My borehole ilikuwa tofauti kidogo na ya watu wengine because hii yangu unaona nilifunika kabisa. I sealed it off. Huwezi, the only way you can access water here ni through tank. Inapambiwa na nini inaenda. The reason why I did this, we have cases, oh, pambu yangu imeibwa kwa kisima, imefanya nini. That's why nili decide baada ya nini, na mimi nilipanga hizi ndani, hizi culverts ndani, so hata iweza anguka ndani nianze kuwa na wasiwasi kisima yangu itaanguka ndani kama sijui. Nilizipanga kutoka chini mpaka huku juu, sawa sawa, and they are zinatengenezwa vizuri, so ni kitu sure, sawa sawa. So that is it. Ukiangalia hivi, this is niko na kang'ombe hapa. Mzee aliniachia ng'ombe, nilisikia akisema tutatumia kwa kazi fulani hapo, na lazima sisi tuheshimu hivyo. Being a Luhya me, lazima my brother ule mdogo ndio alisema wakati tutakuwa tunamjengea kanyumba kake. By the way, building for my brother was also part of transformation because I wanted nimjengee. Na hii mkiona hii, wewe ukosa kuwatch Isaac's Insights utashangaa. So that cow, mzee alisema time nitakuwa nikifika kwa transformation part ya kujengea my brother, because I wanted to build for him, I think it can play a role and we will respect that. Ndio sababu iko hapo inakulanga nyasi polepole. This is my kitchen. Lakini hii kitchen ni emergency. Wewe ukijenga yako kama hiyo, sawa, shauri yako. That is my outside toilet. The aim of this video is just to show people that in these villages kuna vitu zingine zenye nikionyesha hivi kwa video mtu anaweza ona afikirie ati oh, si important, but mimi nakupatia wewe sasa time utajenga boma yako, you must expect things like this. Unaona hapa hizi ni nguo zimeanikwa. Hii ni real life sasa. This is now Isaac. Achana na ule mnaona YouTube at WhatsApp, good people, achaneni na huyo. Real life ni bibi anakuja nyumbani anataka kuanika nguo, hujaweka hiyo laundry, anafunga kamba. Mambo inaendelea. And then let's all go the upper side tuone ile nyumba yetu, our transformation Journey mahali ilikuwa imefika. It was one of the best journeys that we were walking, but also with full Full of lessons also, we need to tell you that, kwa sababu you see, it told us something that you can start a journey ifike mahali poe kidogo, lakini haimaanishi ndio mwisho wake. Unaona tulikuwa tumeanza safari tamu zaidi. Ukiangalia hapa hapa tushapanda mahindi. We are now just expecting mvua. Lakini hai inanyesha serious serious mpaka inatuogopesha. Our journey there, as you can see, Journey of transformation. Leo pia mimi nakuwa vlogger kama I am Marwa. Unajua, by the way, my role model in content creation industry ni I am Marwa. Very real. Hata yeye he don't edit. Yeye bora ameweka lighting na maisha inaendelea. So we remained with some little sand here. Tutakuwa tunaitumia when I resume the journey of transformation. This is all our place. Very soon, the journey of transformation stated that we need to do a gate. Tutakuwa tunafanya gate hapo, tuweke peka perimeter wall tu kidogo. We on a beautiful journey yenye ilikuwa derailed. Unaona kila kitu ilibaki mahali ilikuwa. Hii ni makokoto. That is our beautiful house. Look at it. Unaona hiyo nyumba saa hii sasa venye kunanyesha, unabaki na mabati kamili. Those are the iron sheets currently. Ziko tamu, very beautiful. Ukiziangalia, that is our mzee sleeping there. Mambo yake iko hapo. Mipango ni mipango ya Mungu, si mipango yetu. Then we have our outside kitchen here, very spacious. Nataka naingia hapo ndani. Nataka nipatie watu. Unajua this outside kitchen can be someone's house. Ukikaangalia vizuri si kadogo, si ndio? Ni inaweza kuwa nyumba ya mtu. Maybe even one of you out there, you can decide that, Isaac, hiyo ulijenga na pesa ngapi? Kwambia ilikuwa na, naweza ingia huko. Hiyo ulijenga na pesa ngapi? Nikwambie, fikia hapo tuseme tu 900,000 inamaliza hii nyumba, isimamishe venye iko hivi, uweke hadi hizo vioo, fanye blundering ndani, si ndio? And then this is our mega project yenye pia tulifanya, an amazing house. Iko sawa, it's a 3 bedroom. So I want to walk one by one. Leo niwapatie tu tour kidogo. That is our amazing 3 bedroom house. Journey of transformation. Hiyo safari ilikuwa tamu. I used to wake up asubuhi nasumbuliwa. You know, also ukianza hii mambo ya kujenga, it feels good. Look at our helipad. Hai, hiyo helipad bwana. Mzee missed these things, ndio? We will be going there. Wacha tuingie hapa ndani tupatie watu tour ya our outside kitchen. Watu wasiione tu nje. This is our outside kitchen. Niliiwekea veranda. I know even my people here, my own people are asking me, jikoni gani hii iko na veranda? Lakini mimi nawaambia it's a journey of transformation. Go and ask Isaac's Insights team. We come in, this is the space. Look, tuliko na hii space hapa. Very amazing space. Iko sawa, tulifanya hata blundering. Unaona blundering huku iliisha. And then we have this part. Kuna huku. Unaona mambo ndio hiyo. Sijui kama mnaona vizuri. Hii iko na hii giza iko huku kwa sababu ni kama wameweka vitu hapo. But this is our kitchen outside the hasa hapa ndio nitaweka kitchen. Unaona hata nilikuwa nimeweka hii provision. Remember when we started the main house, parents came in here, wakaanza kuishi hapa. Sawa sawa. And then on this side tuko na, we have oh, fungu iko hapa na tuko na this other room here. This is an amazing room again. Ndio hiyo hapo, mzuri, tamu. You see these rooms. As much as I am calling it an outside kitchen, but you can see this is something that ukiwa we ni kijana, you can build such a house. Hata kama wewe si kijana, maybe shosho yako is aged and you want to bless her. I think this is one of the best thing that you can do for them, for her. Ukiwa na shosho pale na ame-age, ukimjengea hii, si watu wakikuja watakuwa wanakaa hapa. Haya, hii inaweza kuwa bedroom yake. Unaona bedroom ndio hiyo hapo, ama ikuwe either store pia, na ukuje basi hii ikuwe bedroom yake and it's en suite, unamwekea choo huko ndani. Mambo inakuwa sawa sawa. The video you are watching today is not educative and it's not a show off. It is just one of the things that we need to start looking at, na tuseme that in real life kuna vitu zinaweza fanyika. Unajua ka ni kadogo, and someone will ask me, because people like asking, how many iron sheets are those? This is a total of 54 iron sheets. Haka ka outside kitchen ketu. Sawa sawa. And then we have our helipad here, of course. Helipad lazima ni waonyeshe. We had built this mainly for my daddy to be resting here. Juu alikuwa mgonjwa, nilikuwa tu nimetengeneza mahali anaweza ota jua. And I called it, or I named it, helipad. Look at it. Very amazing. Naona hiyo helipad. Na nikaweka grill vizuri to ensure that watoto pia wakiwa hapa, mtu asikuja akateleza anguke huko, ikue kesi. So tunaangalia hizo vitu zote, tunaweka such securities. You will realize when you are watching this video that whatever I do on other people's house, I'm doing the same on my house. Nikikaa hivi niangalie security ya hizi vitu, naangalia tu sisi wote. Unaona venye ni tamu hiyo helipad. Hii helipad, by the way, nyumba na hii sasa inabeba siku. And now, just to maybe explain, this is our main house, na hii ni rear porch. Iko na mlango yake hapa, si ndio? So nilitengeneza hii helipad because hapa hii foundation, mnaona hii foundation yetu ilikuwa juu. Look at that foundation. Sasa ukiangalia hivi nilitengeneza kama wanapika huku, chakula inakuja tu, wanapitia hapo, they come to this main house, wanaingia na huku. That is the reason why this one is here. Sawa sawa. I hope you are understanding. When our journey of transformation resumes, then here I will be doing terrazzo. Nitaweka hapa terrazzo ingine tamu sana so that you can see. As much as whoever I was targeting is no more, but we will do it in his honor. Sawa sawa. Also you, when you are doing your house, always remember to, and the main aim of adding here our helipad was we were looking at how can we access that house if we have someone with disability. By that time, my dad was there, so yeye ndiye alikuwa target. So wewe pia ukiwa unajenga, please don't find this maybe mbaya, but I'm just advising. Pia wewe ukiwa unajenga, ujue lazima maisha you expect anything can happen. Sawa sawa. And we are not praying for it, of course. And then we can also get a tour of our amazing 3-bedroom house, the Journey of Transformation. You look at this. These are our staircase. Nazipanda hivi. For this floor, niliweka nilo because those who are watching the transformation journey understand that venye nyumba sasa ilifika mahali iharakishwe iishe kwa sababu yenye alikuwa ametokea. Let me also not repeat those things because sitaki. But now habitable stage inamaanisha hapa chini ningetengeneza vumbi zikue, kwa sababu ningeacha tu zikuwe ready kuwekwa tiles, vumbi ingekuwa iko hapa ndani, hata madhe angekuwa anakaa sai comfortable. But I did nilo and you can see it is there. We have our door here. Good people, I will say that I was doing this wholeheartedly, and that is why you look at this door. Ni ilitumia pesa kidogo. You look at windows, you look at everything. I was doing quality work for my parents. Let's come in here. There we go. Look at that sitting room. Very spacious. And when I was making this, I used to tell people that, hey, listen, the reason why I'm making this house with a big sitting room is because my dear mom anapenda wageni, mara chama, mara kanisa, nini, and I had to take care of that. And huko nyuma venye tumekuwa na wageni wengi, watu wachache walikuja and we hosted here like 200 people comfortably. But sasa unaweka vitu za plastic, ukiweka hizo sofa set 200 hawezi toshea. But you can see these are tables tuliweka vizuri. And in my last video, when I was doing a video here, I told you that since it's a big house and we didn't have a good television, I promised that I'll be bringing my dear mom a television so that now that she is lonely, Akuwe pia anakaa hapa jioni anaona television. Sasa nikasema pia nisiende tu ninunue TV yoyote, ninunue hata kazi nyumba ikiisha sitaanza kusumbukana. Na pia ninunue juu natembea hapa na pale, pia kuwe na television yenye anaweza ona what's up good people. So tukamwekea good television. This is worth it. Ilichukua pesa kidogo, but we thank God if we are going to make our parents at least. Unajua sasa saa hii kama sisi hapa kwetu, mama anaweza sikia niko Malindi, niko Nanyuki, niko wapi, anaingia tu hapa kwa television na anasikia ni kama namuongelesha. Sawa sawa. So nikanunua aka good television, nikamwekea hapa ufa, anaweka gospel yake pole pole, anasikia ikiimba, mambo inakuwa bula. Then here we have our dining, amazing dining room. You can see this house will be doing blundering. I know someone, please don't ask a lot of questions because we went this shortcut way ya kufanya skimming na floor. Floor unaona niliweka nil. Ukiweka hivi nil, huwezi kuwa na pressure ya nini yoyote. Sijui kama mnanielewa, pressure yoyote ya ujenzi, kwa sababu haina vumbi, inamaliza vumbi. But now when we will be resuming, we'll just do hacking na tuweke tiles. Sawa sawa. So this is our amazing sitting room. Iko hapo. And then we have our kitchen. Oh, in dining ile sitting room. Kitchen nayo ndio hii. Nilijenga tu kadogo. Kitchen nilikuwa na target kitu moja. Nilikuwa nataka tuko na outside kitchen hapo na nimewaonyesha. Let me come here niwaonyeshe. Acha nipitie hapa niwaonyeshe so that people can see. Our journey of transformation was amazing. You can see how sweet it was. Ndio hii hapa. Sasa nilikuwa najua hii ni outside, hii ni inside kitchen. Ile mama anataka kupika nini yake, tutamwekea hapo gas, tumwekee nini. Kitaka kutengeneza kachai, natengeneza bila kusumbukana. Tukimaliza journey of transformation, all those things will be here. And then akiwa na wageni, unapika hata huku nje kama gas yako imeisha, hata kama kunanyesha, venye kunanyesha hivi, unaweza cross hapa mbio, pige tu hesabu utoke hapo na ukuje hapa bila kunyeshewa sana. But pia if worse goes to worse, ni nini hatuwezi fanyia wazazi? We can add here something like a kapergola just to ensure that wakitoka huko mtu anakuja comfortable, anakuja kwa main house bila shaka. Sawa sawa. So it was a very nice plan. It was an amazing plan. And it was unfortunate that our journey stopped, but it didn't end. It stopped ni kama tu kupause. Sawa sawa. So we also have our master bedroom here. Iko hapa. This is our master bedroom. Sijui kama ndio hiyo hapa master bedroom. Unaona master. Nilijenga master kubwa mpaka hata kitanda inaingia ndani ni kama nini. But when our mnaona curtains ndio sina. Watu wa curtains sasa hapa mtaniokolea. I think I will also be working on this. Unajua hizi vitu ni pole pole bwana. Tuliingia kama sija expect. So those curtains, mnaona mama venye anafanya. Lakini watu wa curtain wata come through, si ndio? 0790 93 28 78. Ili mkuje mtuletee offers zikiwa mzuri tununue, pia tukuje tuweke hapa. Now, the reason why even curtains have not hit my head is because ukishaweka ceiling ndio unajuanga venye unaweka hizo curtains vizuri, but the way it is, unajua sometimes pia, let me tell you, this needs to be also a learning lesson to someone watching this video, that sometimes take time, tembea hapo kwenu, ingia bedroom. Sasa unajua mimi sijuangi hizi nini ziko hapa hivi, but sasa ukishaingia hivi venye nimeingia hivi ndio unajua, oh, kumbe mambo inakaa hivi. So also you, if you are outside there, you may be even driving a big car like mine, Harrier, una rotate, unakimbia, kumbe mzazi nyumbani anaumia na kuna vitu mzazi hawezi kuambia. Unaona sasa hapa mzazi wangu anafunga hii ndio mtu asiweze ona ndani usiku. I think we are going to do something, si ndio? We are going to do something. Lazima hizo curtains peke yake. But the journey of transformation, when it will end, kila kitu it will be here. Hata kitanda tutabadilisha, msijali. But this bedroom today teaches something that hata wewe ukirudi nyumbani Wacha kujifanya hatufai kuingia kwa bedroom ya wazazi wako. Ingia. Look at the challenges, at the little challenges that they are going through and they are not telling you, so that you can correct them. Na kwa sababu utapata vitu zingine kama hapa, unaona hii curtain na hii, I think it will cost me around 10,000 kwa sababu curtain rods na curtain rods na curtains zenyewe either 10,000 or 12,000. Unaona, that is something that I can sacrifice and do it for her. But now unaona juu siingiangi siwezi jua, but ukiingia unajua. Let's also take maybe learn unajua wakati mwingine ukipata mtu ako na changamoto, you don't laugh, you learn from it. Huenda kuna kashida tu kenye unaweza tatua kwenu na kumbe wewe huambiwi. Sawa sawa, but that aside. So that is our master bedroom, very amazing. And then I come on this other side, we have these other bedrooms. Niingie huku, let me show you, we have other bedrooms here. Here we go. Ndio hiyo hapo, hata viti zimewekwa ndani. Niliwaambia hizi nyumba zinakuanga na kazi. Sasa viti ndio hizi, hizi ni viti za wakiwa na wageni hivi unapeana, sijui mama anafanyanga haya or something. 10 bob, 10 bob, 10 bob, 10 bob. 10 bob unapata kiti, 10 bob unapata kiti, jioni unarudisha, ukipasua unanunua. Sawa. But this is it. This is our amazing house. We have a common washroom here, but hiyo siingii ndani juu mama anaitumia kama store. Alafu pia hii imefunga, ukiona imefunga there is something, but that's another bedroom. Sawa sawa. So we are saying all while watching this video that the giza imeingia kidogo. Not sure if you can see, but it's because of rains. We have rains coming up, ziko mingi. Ukiangalia hata ni kama imeanza pande ile. Ndio hiyo inaitwa mvua. But we can all learn and see that, and I promise you all, as much as this journey stopped, I feel that we very soon, yani nikishakuwa sawa, hii safari ya transformation inafaa iendelee. This is my small brother's house, ule anafuata mimi. Hii ni nyumba yake, alafu tuko na last born mwenye yake. Nimewaambia mzee alitamani sana nimjengee, na ilikuwa kwa blueprint yangu ya home transformation. Our home transformation had building at least a perimeter wall and doing a gate, si mtu anaingilia mahali anataka hapa, and then building that house, tumjengea hapa mahali. Anyway, most likely tutaangusha hii tujenge nyuma ya hiyo hapo, my small brother ule mdogo, our last born, si ndio? So ni safari ilisimama tu kidogo, alafu huyu mkubwa mambo yake saa hii juu ameoa, huweza anza kukimbia na kumfanyia hiyo mambo ya transformation. But my plan is I'm trying to ensure that at least pia yeye ana mali yako ama ile kitu anafanya anajaribu. Unajua lazima mtu ujikaze kimaisha kidogo, ndio sasa mimi nikicome in nakuwa namsaidia, but probably pia tutakuwa tunamjengea, ni venye tu hatujaamua, but tutakuwa tunamjengea, but according to Luhya culture yeye atahama. So nikiamua nimjengee main house hapa, nimjengee kama nyumba ya matofali ama mawe, then after 2 or 3 years tena nafaa hame, itamaanisha nime waste. Ni heri hata ningoja akishatoka hivi, then I can do his house. And that's according to Luhya culture. It's not that we tunapenda Luhya culture sana, but some things pia si hata mnaona akitoka inakuwa vizuri, so that we decongest this place. Abaki tu last born akuwe na pande yake na nyumba ya mzazi na hiyo jikoni. Hii ndio ile sisi tulilelewa. When I say transformation, it starts from here. We started from here. Mimi nililelewa hapa from primary school, nikamaliza shule, nika nini hizo vitu zote. This was our home, but we are transforming the place. You can also do it. You can also start a transformation journey and involve me. We walk with you through the journey by building a house, building an outside kitchen, na mambo inakuwa sawa. Another thing or another amazing thing that you can always do, getting the right people to do your work. Kwa sababu hiyo transformation journey, mimi na miss. I am missing this transformation journey. I am really missing this transformation journey. If you also miss it, just leave a comment. Please tell me what you think.
Tusikie tu pia, tusikie. We are also learning from what you say, even if that comment is too harsh or bitter, but nayo kama inatufunza sisi hatuna budi ile kufanya nini? Kuheshimu. Sawa sawa. Kufikia hapo ndugu zangu, mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu awabariki familia zenu. It is you who is making me or who are sponsoring this amazing journey. This journey haikukuwa na msaada ati mheshimiwa fulani amekuja ametupatia. Hapana, it is just your views na zile opportunities mnatupatia. That is why what we were using to ensure that we push the transformation journey. It's a journey that may not end tomorrow, but for now it stopped. Tumeipatia muda. Mimi ndoto yangu kubwa ni pale nyumbani siku moja. Ndoto yangu kubwa, even this hapa mahali wanapanda, now naweza tamani pale nyumbani nipande miti. Unaona, look at the way my home looks. Si mzuri sana, but ona nimepanda tumiti, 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 na ninapanda miti zina make sense. Pia usiende tu unapanda mti yoyote, unapanda miti ina make sense. Ukienda kupanda hivi eucalyptus, lazima ukuwe na mpango kama yangu ya wewe sasa hapo ni kuishi tu, kwa sababu hii huwezi panda kitu hapa ikamea vizuri hizo eucalyptus, but miti zina make sense kwa compound ni hizi hizi zenye hazieleweki, hata mtu akiangalia ni kama uko na tule tuumbwa mnaitanga chihuahua, yaani mtu ako tu na umbwa lakini hata haiwezi uma mtu, kazi yake ni kukula tu kukula. Lakini I pray that ile transformation journey ikisha, unajua hiyo transformation journey ikisha itashika huko chini na huko juu. Msishangae tukiamua sasa tujenga hapa pia our main house. Lakini sasa hiyo ni mambo ya kuachia msichana wa Ukambani, yeye ndiye anaweza tuambia anaonaje tukiweka hapa kamaisonette kamatch na ile, but that is now in future when we grow up. Sawa sawa. Kufikia hapo ndugu zangu, mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu awabariki familia zenu. Today I'm just here at home feeling good, despite the challenges that comes with life, but we are saying tunaweka Mungu mbele, mambo yetu inaenda. Kufikia hapo nasema asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu awabariki familia zenu.